Twakupa
Twakupa utukufu na heshima, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Twakupa utukufu na heshima, twakupa utukufu na heshima, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili. Baba twakupa
Twakupa utukufu na heshima, twakupa utukufu na heshima, wewe wa ajabu, wastahili sifa, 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 wewe wa ajabu, wastahili
twakupa wewe, Baba, wewe, Baba, wewe, Baba, imba wewe, Baba, Baba, oh Yesu wangu
wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili
ajabu, Baba, ewe Bwana wangu
wewe wa ajabu, wastahili
ajabu, Yahweh,
wewe wa ajabu, wastahili
Baba, wastahili sifa,
wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili
Baba, wewe, Yahweh, oh tunakuabudu Yahweh,
wewe wa ajabu, wastahili
Baba, sifa zote, Yahweh, Baba tunakuabudu Yahweh, Baba, wastahili,
wewe wa ajabu, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili
Baba, oh tunakuhimidi Baba,
wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu,
Yahweh, sifa, Baba, tunakuhimidi
wewe wa ajabu,
Yesu wangu, sifa,
sifa, wewe wa ajabu,
Baba, wastahili sifa,
wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu,
Baba, Yahweh, Baba, oh wastahili sifa zote, Yesu wangu wewe, sifa,
wewe wa wastahili sifa, wewe wa ajabu,
Baba, wastahili sifa zote,
wewe wa
Yesu, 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 wastahili sifa zote, Yesu, wastahili sifa Baba.
wastahili wewe wa wewe wa
Ukisikia kushukuru, shukuru Mungu mwanzilishi ndugu yangu. Oh, wastahili sifa. Wewe ni wa ajabu Yesu. Uzima wako ni kwa neema, rehema zako Baba. Unajali maisha yetu. Oh, wa ajabu Yahweh. Unastahili Baba. Unastahili kuinuliwa. Uzima ni wa bure unatupatia. Wastahili sifa. Sema asante kwa Yesu. Asante kwa amani, asante kwa furaha. Asante kwa uzima, asante kwa kuona siku ya leo. Baba wa ajabu wewe. Yahweh. Baba yangu wewe. Asante Yesu. Baba wa ajabu Yahweh. Umetenda mengi Yesu. Wacha tukutukuze, wacha tukusifu. Wacha tukuinue Yesu mwana wa Mungu. Wewe wa ajabu Yahweh.
Mahali hapa wewe ni wa neema, wa ajabu Yesu. Wewe wa ajabu Baba, wa ajabu, wa ajabu, wastahili sifa zote. Asante Yesu. Oh, wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu Yesu. Oh, wewe wa ajabu Baba, wewe ni wa ajabu. Asante Yesu, asante Baba, asante kwa majeshi. Wewe wa ajabu, asante Baba, wewe ni wa jana, leo na hata milele. Asante Yesu. Oh, wa ajabu wewe, oh, wa ajabu wewe, sifa wewe.
Lakini kabla ya kuangamia, Musa aliporudi kutoka mlimani,
But before destruction, Moses, when he came back from the mountain,
kwanza kabla hajajua kuna nini huko kambini,
first of all, before he knew what was happening in the camp,
Yoshua amemfuata huko.
Joshua had followed him.
Yoshua yeye alikuwa anajua kuendelea nini.
Joshua knew what was happening down there.
Alipoona fujo hizo zote alipanda mlimani yeye.
When he saw all the chaos, he went up to the mountain.
Hakumwambia haraka Musa.
He didn't tell Moses first.
Ameteremuka, amepata mbao za amri 10.
He came down, found a block of 10 Commandments.
Anateremuka polepole kutoka mlimani.
He was coming down slowly from the mountain.
Musa akasikia sauti za kelele.
Moses heard the noise from down there.
Akasema kuna shangwe huko kambini, watu wanafurahi.
He said there's some cheerfulness in the camp. People are so joyful.
Yoshua akamwambia si furaha.
Joshua said it's not joy.
Si furaha hiyo.
Is that not joy?
Watu wanapiga ngoma na kuimba, sasa si furaha hiyo.
People playing drums and singing. Joshua said that's not joy.
Ngoja uone mwenyewe.
Wait and see yourself. Really?
Alipofika mahali wazi sasa anaona chini.
When he came to a stage, seeing down what was happening.
Hayo yanayofanywa hayo. Wengine wameshika vibuyu vya busaa, wamerudi kwa chang'aa.
Some are holding liquor. They've gone back to very strong wines.
Wanawake wanafanya kubebwa hivi na kurushwa.
Women are carried and lifted.
Ukiangalia hiyo sinema ya Musa
When you look at that cinema, Moses cinema,
na kubeba mwanamke hivi, zinaa waziwazi na kila uchafu waziwazi.
and carrying women on the shoulders. Adultery openly, and all kind of defilement openly.
Musa akashangaa, hawa tena ndio waliona ishara hawa?
Moses was surprised. Are these people the ones who saw the signs?
Mungu vile alivyojidhihirisha Misri, kutoka Misri, safari yote ya miaka yote jangwani, tena wanafanya haya.
How God manifested himself in Egypt. All that journey, all the years traveling. Again, they're committing this. Truly.
Yoshua, piga tarumbeta hebu.
Joshua, go and blow your trumpet.
Yoshua vu wakanyamaza.
Joshua went ahead blowing and blowing the trumpet. They were quiet.
Ni nini?
What is happening up there?
Jamadari ni Kora.
The commander was there, Korah.
What's it?
What is happening here? Okay.
Anasema huyo mpuzi ndio yule.
Also, the foolish one is here.
Wacheni aende zake.
Let him go his way.
Lakini watu wakanyamaza.
But people were quiet.
Wakasikiliza.
They listened again.
Piga tena Yoshua, vu vu.
Blow again, Joshua. He went ahead blowing.
Wale waliokuwa katika lile kundi wamelazimika kuwa katika hapo, maana ndio kambi yao, lakini kuna wengine hayakuwa ndani mwao kabisa hayo.
Those in the group, those who are forced to stay there. But there are some who never participated in the actions.
Wako pale kundini kwa mahema yale, kwa kambi hiyo, lakini kuna wengine maneno hayakuwa ndani mwao.
There were some in the group, in the same tents, in the same tabernacles, but there are some who never partook in the same.
Wa kwanza ni Haruni
The first one was Aaron
na wengine wengine wengine.
and some other many.
Musa akashangaa,
Moses was surprised.
kazi yote hii, ishara zote walizoziona.
All the works done, all the signs they saw.
Haya,
Okay.
aliye upande wa Mungu wa Ibrahimu
One on the side of God of Abraham
na Isaka na wa Yakobo aje upande wangu.
and Isaac and Jacob to come on my side.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengi wakatoka.
Many, many accepted and Joshua, Joshua, and followed Joshua,
Yoshua, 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 wanapanda kwenda upande wa Musa.
going up on the side of Moses.
Yoshua,
Joshua, crying, apologizing and asking for forgiveness.
wanalia kuomba msamaha. Joshua. Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wakasema achana na huyo, Toa Misri ametuacha hapa tabu tupu.
Some said, come on, let that man go. He has left us here full of problems.
Ndio Roho anatupa kuonyana.
That's why the Spirit is giving us to warn one another.
Lengo kama umeenda mbali, rudi.
If you've gone far, come back.
Huu ni wakati wa kumrudia Mungu.
This is a time to return unto God.
Haleluya!
Hallelujah.
Dunia nzima Mungu anangoja wanadamu wamrudie yeye, waache mambo ya mwilini,
The whole world. God is waiting for men to return unto Him, to forsake their carnal issues.